Salamu alaikum.
Salamu, bibi hali.
Alhamdulillah, vipi wewe?
Saidia, labda utueleze wanatuangalia, labda uko wapi na unafanya kazi zako za madikodiko yako wapi?
Mie nakupigia kutoka Mombasa.
Mashallah, Kenya hiyo.
Kenya. Eh,
Ehe.
mie ni mama.
Mombasa sehemu gani kwanza? Kwa sababu kuna Englandi, kuna Kibokoni, kuna Amerikani sijui.
Mkomani.
Eh?
Mkomani.
Mhm. Ah, twende pamoja sasa. Mkomani.
Eh, ya
Labania vipi unapika?
kila kitu. Mi mbona sio mvivu wa kupika.
Toba. Haya, tuendelee basi, tuelezee Mama Madikodiko ndo nani?
Mama Madikodiko, mi ni mama
Aha.
na watoto wa kike na wa kiume.
Mashallah. Mashallah. Aha. Watoto wangapi?
Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 24, watoto watatu.
Mashallah. Age ya kwenda kuoa tena kupata wajukuu.
Mm. Wa kwanza pia ashaniletea mjukuu unaitwa Bibi.
Mashallah, mashallah. Kumbe ni bibi, ni mama ambaye tayari Mungu ameshakujalia mjukuu.
Alhamdulillah, nashukuru.
Alhamdulillah, yani ni blessing yani, heri kubwa. He, endelea.
Eh, ni msanii wa vipindi vya nanii vya runinga
Usiniambie.
ya Mombasa, Kenya.
Wewe msanii. Jina halisi
Ni mtangazaji pia
redio gani?
Radio Kaya.
Mombasa vile vile.
Iko Kwale.
Kwale ndo maeneo gani ambayo tusiojua sisi, kwa sababu sisi ndo
Kwale ni mkoa tofauti na Mombasa.
Okay.
Kaunti nyingine yani.
Okay.
Jina kamili naitwa Aisha bint Abushir.
Mashallah, Abushiri ni kabila kubwa hilo. Abushiri wewe unajua, lakini it's okay. Endelea. Tuendelee. Maana tukifafanua huko itabidi tuende na story nyingine. Binti Abushiri. Naweza kuita binti Abushiri, naweza kusema hivyo.
Napenda sana tena kuitwa hivyo.
Binti Abushiri.
Napenda sana kuitwa bint Abushir.
Of course kila mtu na kabila lake. Hata mimi Al-Shatri, ukiniita Al-Shatri na alhamdulillah. Utanigusa ndipo.
Ala.
Twende binti Abushiri, Anza kutiririka uwanja wako.
Mm.
Lete uhondo.
Ya, mi napenda marafiki, napenda wakubwa kwa wadogo, napenda kupika.
Ndio.
Fani yangu sana mimi katika utangazaji ni taarab.
Taarab.
Nimebase kwa taarab. Yeah.
Yaani labda tuseme kule Tanzania wanasema taarab, mipasho wanasema miondoko ya mipasho sio taarabu.
Haswa haswa mipasho.
Tukija katika historia yako, uliingia ingiaje katika utangazaji manake, au mpaka kitu ambacho kikakuvutia mpaka ukasema da, mimi naweza kuwa mtangazaji?
Mimi sana sana nilikuwa nikipenda sana kusikiliza BBC nikiwa mdogo. Nilikuwa nikipenda kusikiliza wale watangazaji, basi zile sauti zao zilikuwa zikinivutia, yani walikuwa wakiniinspire sana sana.
Mashallah. Aha.
Mm.
Na mtangazaji gani ambao anakuinspire?
Basi
Anakuadmire manake?
mtangazaji ambaye ana-inspire huku Mombasa ama huku Kenya ni Mama Hadija Ali.
Ngoja nitoe miwani kwanza.
Mama Hadija Ali.
Okay. Alikuwa na vipindi gani Mama Hadija?
Alafu Mama Hadija alikuwa mtangazaji wa ninio wa habari, alafu akaacha habari akaingia presenter, alafu akarudi akafanya pia mipasho.
Aha. Okay.
Mm.
Twende pamoja, binti Abushiri.
Alafu kuna mtangazaji mmoja, mama mmoja wa BBC pia alikuwa akiniinspire sana. Jina limenitoka kidogo, wa kitambo,
Ambao sasa hivi
wameshaacha, ni kitambo.
wameshaacha. Okay.
Mm. Huyu alikuwa akinivutia sana yani, nikawa mimi mwenyewe nikikaa nyumbani alafu nafanya kama script vile,
Mashallah.
Ndio.
Najirekodi, yani ile zamani hakuna nini, nafanya tu fani ile, najirekodi ya
Wewe mwenyewe of course, mwanzo lazima uanze kujibrand wewe mwenyewe yani.
eh, eh.
Ehe. Ehe.
Na msanii wa kuakti ni msanii wa kuakti mimi. Kuakti ni yani tuseme kama ipo kwenye damu tu.
Okay. Na twende endelea tu na pale ambapo wewe tayari ukasema mimi umejihisi yani. Kwa sababu najua kila mtu ambaye tuna kawaida si binadamu binti ya Abshiri, tukijirikodi mtu anajiona hata mimi siko tayari yani. Mimi mimi no, ukijiangalia unajua na wewe ni kama hujui, lakini mtu mwingine anaona wewe uko vizuri. Ushaona ulianziaje hapo?
Unajua, unajua, unajua unapokuwa mdogo huwa una ile jambo lako ambalo unalitaka yani taka yani
Uh-huh. Liwe
unalitaka yani liwe, unaona, pengine unataka kuwa msanii, pengine unataka kuwa nini mtangazaji, ama unataka kuwa mwimbaji yani iko tofauti tofauti, unaona.
ndio. Uh-huh.
Lakini wazazi pengine mtu ana kazi, ana kitu tofauti ambacho anakitaka yeye,
Ndio.
unaona. Wewe unataka kitu sio, yani dunia ya zamani sio kama leo.
Uh-huh. Na sio kama leo, ni kweli wanakuforce wazazi, lazima ufanye kitu hichi.
Eh. Sasa hivi ukiona mtoto kama ana kitu fulani yani ama talanta unaikuza, lakini zamani ulikuwa ukiambiwa lazima ufanye kitu fulani.
Ndio, ndio. Na wewe mtazamo wako kuhusu kwa wazee hiyo unafikiria ni sawa?
No, sio sawa.
Uh-huh. Turejee pale, alafu tutakuja hapo, endelea pale pale, alafu tutakuja huko.
Sasa hivi yani okay.
Endelea.
Aya. Okay, nikawa najirekodi nafanya yani kama nikuwa kama mwenda wazimu vile.
Uh-huh.
Basi nikaendelea hivyo na utangazaji wa kusikiza BBC,
Kama mimi vile, kama mimi maana mimi sometimes huwa nakuwa kama mandazimu. Ehe.
nikajirekodi rekodi hivyo basi ikaja ikanitoka tu,
Wow. Uh-huh.
ikaja ikanitoka yenyewe, basi nikashika tu sanaa sasa
Katika kurekodi ulikuwa unarekodi nini manake? Labda mathalan tu ungeduksi.
na nafanya tu yani kama unaona kama mtu akitangaza naandika ile script yake, yani niko keen sana kuandika ile script, naiandika ile script najiweka tu pembeni mwenyewe, yani kama sisi unajirekodi, zamani kwa huwezi kujirekodi mtu.
Ndio. Mhm. Ndio. Yeah, of course yani.
Sasa nafanya tu kama fani, nakaa tu naanza kusoma, hii ni idhaa ya BBC sijui nini nini, natiririka tu na ile script yangu yani.
Uh-huh. Kumbe ujue kama hapo ndo unajipa mwenyewe kozi yani.
Ehe. Afu ukija ikaja ikanitoka kabisa, ikanitoka.
Okay.
Kisha nikakaa tu naendelea na usanii. Nimekuwa nikiakti kwa ninio kwa runinga huko Mombasa sasa hivi nafikiri kama miaka 15.
Wow. Kumbe ni gwiji.
Alhamdulillah nashukuru.
Wow. Ehe.
Eh, nimeakti KBC.
Wow. Na Mhm.
KBC nimeakti miaka mingi sana.
Mashaallah.
Na kina mzee Mombasa wale, bado niko mdogo alikuwa natoka shule naja kuakti, natoka shule naja kuakti mpaka nikakua nikawa ni msanii sasa wa pale KBC, idhaa kama vile TBC ya kwenyu.
Mhm. Worked. Ehe. Mhm. Mhm.
Nikawa na akti pale kwa miaka mingi sana, nimeakti pale mpaka nikakuwa mama, mpaka nikakuwa mama, mpaka nikapata watoto,
Okay. Wow. Wow. Turudi pale pale. Wow. Turudi unatipo. Ehe. Ehe. Mpaka kwa mama. Ehe. Wow.
mpaka mwanangu wa kwanza napata,
Okay.
nikakaa pale pale KBC. Sasa
Mhm.
kuna stesheni ilikuwa inafunguliwa mpya ya redio.
Lakini nikirudisha nyuma hujasema kwamba ulipoingia pale. Ah, ndio hivyo ulikuwa una endelea ya okay, nakufahamu.
Naam,
Endelea hapo hapo.
nilipoendelea sasa na hiyo usanii wangu wa nini wa kuakti pale pale nikiwa KBC, nikapigiwa simu kama tuseme sasa hivi nikihesabu ya haraka haraka itakuwa kama miaka 12 ya nyuma.
Ndio.
Nikapigiwa simu
Ndio.
Ilikuwa ngumu sana kutoka KBC kwa sababu ndio kama ilikuwa ndio baba yangu, ndio mlezi wangu, ndio kila kitu changu. Yani pale ndio nimejikuza.
Ndio.
Nikatoka pale kisha nilivyopigiwa simu sasa nikaelezwa kuwa kuna stesheni mpya inafunguliwa na kunatakikana mtangazaji.
Ilikuwa wapi hapo?
Sasa huku Mkomani ninakoishi Nyali.
Okay, Nyali hapo Mkomani, aha.
Ehe.
Wow.
Nikapigiwa simu, kuna mtangazaji wa mipasho anatakikana, kuna kipindi cha mipasho tunatafuta mtangazaji. Basi mi siku nini nikatengeza skripti zangu, nikatengeza CV zangu, yani nilienda nikiwa tayari.
Ndio. Uko kamili fine.
Nikifika kamili gani kabisa.
Na silaha zote umebeba. Kamili gado. Ehe.
Nikifika pale nikaingia muoga, sijawahi kuingia sehemu kubwa kama zile.
Wow.
Unajua modern sasa hivi nani station za sasa hivi ni modern.
Ndio. Sio kama za zamani.
Sio kama vile kule nilikokuwa nimetoka. Yaani ziko
Mic moja ile mix moja unakaa hapo hapo. Okay.
Nikifika hapo ni stesheni kubwa, maofisi ni yani mpaka nilikuwa ni kama nimepagawa, naona nitaweza kweli mimi?
Mna yale ma mic ofisi ile.
Lakini nikaomba Mungu.
Okay. Ukatawakal.
Nikaomba Mungu tu. Nikaomba Mungu tu nikasema hapa nitaweza mimi.
Mashallah.
Madamu hii kitu nilianza tangia ni mdogo na nilikuwa naitaka.
Good.
Leo Mungu ameniletea kabisa hii hapa.
Umeona confidence ulionayo.
Sikusomea.
Confidence hiyo.
Sikusomea.
Ndio. Ni kipaji.
Kipaji. Sasa
Ndio.
nikapeleka makaratasi yangu pale, nikaelezwa, nikaingizwa studio. Nilipanic kusema ukweli. Na nilikuwa nimeandika skripti vizuri, nikasema mi nikifika pale mimi natangaza, naonyesha kama mimi najua.
Sasa kitu gani ambacho kikufanya upanic wakati tayari wewe ndoto yako ishakufikisha pale ambapo wewe unapotaka? Na unaambiwa vitu hivyo hapo sasa.
Nilifika maesi, alafu umesimamiwa na watu yani, alafu ni watu mashuhuri.
Inakuwa na freak out, ina freak out ya.
Umesimamiwa na watu mashuhuri unajua.
Wala na unawajua, ulikuwa unawajua, labda utuambie wewe unawajua nani ambao wamekusimamia pale ambao walikuwa magwiji wanasikika katika redio ya Mombasa.
Kuna mtangazaji mmoja alikuwa BBC, alikuja, alikuwa pale anaitwa Gray.
Okay.
Gray, alafu na program controller, alafu na mkuu wa ile stesheni alikuwa anaitwa Ben Furaha.
Okay. Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa kama miaka 12 iliyopita.
Ah, okay. Labda yani 18 huko, 2008, 2007, something like that. Five.
Hapo hapo.
Okay.
Nikaingia pale, mazee, nilipanic
Toba. Toba.
pale mpaka sasa wale wakurugenzi na nani wakatoka, nikabaki na ule mtangazaji wa BBC anaitwa Gray.
Ya, kwa sababu mtu katika kazi yako mtu akikusimamia na naamini hapa freak out, yani kidogo unakuwa hujiamini.
Nikabakia sasa na yule mtangazaji sasa.
Ehe.
Akaniambia, akanikalisha, akaniambia keti chini, nikakaa. Akaniambia sikiza, umejipanga kutoka nyumbani? Nikamwambia ndio.
Wow.
Unataka kazi? Ndio.
Oh my.
Sasa mbona inakushinda kazi? Na ndio hii hapa kazi tunataka kukupatia.
Oh.
Naambia do mazee, yani sijui, mpaka nikamchekesha, namwambia nilikuwa nimejiandaa, yani nimesema hapa nitaripuka na mabomu yote. Nasema usipanic, relax, breathe in, breathe out, kisha utupatie kile kitu ulichokuja nacho, tupatie ile ladha uliokuja nayo.
Yeah. You have to. Uh-huh. Blow up. Kuja nacho ndo muhimu. Labda zile mic zile na lile ofisi ndo limekufanya utetemeke.
Nilipanic kusema kweli, manake ilikuwa ni studio kubwa sana Mombasa, haijawahi kuwa yani, tuseme Mombasa hakujawahi kuwa na studio kubwa kama Pilipili FM.
Ndio, okay. Okay. Uh-huh.
Nikasikiza ule mwito wa ule jamaa huyo Gray alikuwa BBC na, lakini tulimchukua BBC yani tukamleta pale yani, yeah, kama aje atuongoze.
Okay. Okay.
Nikakaa pale nikatiririka sasa.
Nikasema fana aleki mtuzi kwa keki, kuzimu hakuna breki.
Sasa nimeipata hiyo, nimeipata. Hapa.
Nilitiririka babazi mpaka kusema yes. Yaani mi nafanya mpaka yeye yuko yes.
Wow.
Yes.
Wow.
Hii ndio kitu nilikuwa natafuta.
Oh my.
Mpaka nasikia raha sasa, wajua ile misifa ishanijaa sasa, jibichwa limefura.
Na lile mic lile kama kwa sababu najua ile headphones. Tende pamoja. Lete uhondo bibie uwanja wako.
Iwanipiga makofi. Mimi simo yani, nimo kwangu kabisa yani.
Wow. Jamani tunaomba like basi, malike. Tieni malike jamani, mastori hayo. Lazima ununue kitabu ndio uzipate. Lete.
Asanteni nyote. Prince Amigo, asante. Prince Amigo ananitambua pia.
Yeah, Prince Amigos, thank you very much man. Tunaomba comment zenu sana na maswali mtauliza tena, atasoma atajibu. Twende.
Okay. Nikatiririka sasa.
Tiririka.
Akaniambia hiki ndio kitu, hii ladha ndio nilikuwa naitafuta.
Wow.
Nikamwambia poa.
Oh my. Oh.
Bwana, nilipewa muda wa siku 7 nijitayarishe, kwa sababu ninapoishi ni kivukoni na kwenye na stesheni ni upande wa pili wa kivuko.
Prepare for 7 days here.
Sasa ingelikuwa ni kuchelewa yani kila siku, maana kile kivuko kina matatizo sana huwa asubuhi asubuhi sana.
Miaka hiyo.
Basi hata mpaka sasa.
Okay.
Basi nikapewa siku 7, nikapewa hela nitafute sehemu ya kuishi ambayo ndo hapa naishi sasa. Nikapatiwa hela ya kunani, ya kujipanga, ya kununua misosi na nini. Basi nikaanza kazi bwana.
Mashallah. Yaani umepewa by advance.
Kule niliaga kabisa, kwa sababu kitu nilichowafanyia sikubahatisha,
Kwa sababu tayari umeshajiandaa na silaha zote, wewe umekwenda kweli kulipua tu yani.
niliwafanyia kitu cha uhakika mwenzangu. Yaani nilisema kweli Mungu halali. Hii ndoto yangu
Kwa jitihada yako.
hii ndoto yangu ya kuakti siwezi itupa. Na pale ni nyumbani ndipo palipo nikuza, ambapo ni KBC.
Of course. Ndio.
Na hii ndio mama ndio baba. Ikawa yani kila nikikaa naenda nawatembelea, nafika kwa ule mama mkurugenzi, wakiwa na vipindi wananiita.
Ndio.
Hata niliwahi kurekodi kipindi cha tarabu, lakini sidhani kama kilienda hewani hicho kipindi.
Okay.
Niliwahi kurekodi mpaka kipindi hicho, yani ilikuwa fun tu yani, na Mungu tu aliniletea vitu namna hii namna hii namna hii.
Mashallah.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mpaka hapo yani ndo ukaanza kwenda na kazi na schedule, wakaanza kupangia schedule na okay.
Mm.
Na kipindi chako cha kwanza umepangiwa kipindi gani?
Mm-hmm.
Yani kipindi cha kwanza kabisa ndo naingia redioni, yani unaambia mama na nani mzee, unaambia mimi kisikilize hicho.
Walikuwa wananitaka kwa mipasho tu.
Ah, okay.
Kwa mipasho tu basi.
Mpasho wako mpasho basi, japo mpasho mmoja tuwekee ambao wewe ulikwenda nao pale uka hebu tupe ile mpasho mmoja. Najua sasa hivi ni mwenzo, lakini ni kidogo tu yani tugusia tu yani, fanya kama tuko katika redio, tuko katika redio hiyo ambayo umekwenda kuomba, yani uko pale umefika sasa hivi na
Hata nilikuwa na mwenzangu ambaye alikuwa akiitwa Antililo, ambaye ndio alinitrain yani mpaka nikaelewa, maana yeye kienda zake shule amesoma na nini, alinitrain mpaka nikajua mixer na nini. Sasa tulikuwa tunajiita mijike ya Simba.
Ni physical. Ndio.
Tukiingia pale wenyewe tunajishaua shaua kivyetu huku, unajua mambo ya Mombasa tena.
Ndio.
Tukiingia halo halo, mijiki ya Simba tupo hewani kwa sasa jamani, popote ulipoingia jamani, hehe jamani, mkoko ndo umealika maua, ndo hivyo tena, asiye na mwana elekejiwe.
Toba. Toba.
Yani hapo tunamwaika kama tumekunywa maji machafu ya chooni.
Elekejiwe. Ndio. Sasa katika hapo ndo upo online hapo, uko online kwenye on the air.
Mm.
Wow.
Kipindi changu cha kwanza kusema ukweli kidogo nilitense.
Okay.
Kidogo nilitense kwa sababu nilikuwa naona kama yani nasikizwa.
Okay.
Kisha unajua nyumbani nimesema jamani, leo ndo naenda kuanza kipindi, nisha hype kwenye mitandao, jamani leo naanza kipindi.
Mhm.
Kusema kweli mpaka niwe sawa sawa, yani niwe naweza kujiachia vizuri bila kuwa na uoga, ilinimaliza kama miezi 2.
Mhm. Okay.
Ndio maana nikasema
Yaani ile kwa mwanzo, kwa sababu najua hapo pengine uoga, huku unafikiria watu ambao wanakusema vipi, eh?
kisha kitu chengine nilikuwa nafikiria hii mitambo kweli nitaimudu mimi?
Aha, aha. Ile kucheza na mitambo.
Nitaweza hii mixer ilivyo kubwa namna hii nitaiweza? Ilikuwa mixer ya kisasa unajua.
Ndio, okay.
Sa nitaiweza kweli hii mimi? Du, nikaa najiuliza tu maswali yani. Sasa sina concentration, ni concentration yangu iko kwenye ile mitambo na nitajua vipi na basi nikajua tu, alafu nikajipeleka shule sasa.
Okay.
Yeah.
Ah, ukaona bora uende shule yani. Na ulikwenda kwa muda gani?
Yeah. Miaka 2.
Okay. Shule gani ulienda labda?
Nilienda hapa Mombasa Aviation.
Ah, okay. Kwa hiyo ukawa unasoma huku unafanya kazi au kwa ume
Nasoma huku nafanya kazi. Muda wangu manake kwa naingia asubuhi, mchana naenda shule. Naingia asubuhi, mchana naenda shule.
na na ukiwa kama mama mwenye nyumba. Wow. Si
Na yote nilikuwa na muda alhamdulillah.
okay. Na Mungu amekupa uwezo maanake ya kupambana nayo kutokana na jitihada yako ya kujiamini. Ndio maana nawaambia watu siku zote, mtu kujiamini, hakuna kitu kama kujiamini. Unapojiamini siku zote ndio unapotoka, na unapotoka ndio unapofanya kitu ambacho dhahiri shairi siku zote hakuna uoga. Unajua aibu ni mtaji. Ushaona? Kuna vitu vingine, kuna hata mi watu nawaambia, ya, nawaambia kwamba wakati mwingine mtu unajaliwa kipaji, lakini mtu hujijui kama wewe kweli una kipaji, lakini kwamba kama hakuja mtu mwenzako, hujajitahidi mwenyewe, alafu ukapata wale watu ambao wanakupush, yani wanaku encourage, inakuwa utofika popote.
Kweli kabisa. Kweli. Yeah.
Na usitegemee wale watu, wewe jitihada yako wewe mwenyewe, na hakika hiyo jitihada yako wewe mwenyewe ndio ilikufikisha hapo mpaka ulipo.
Kweli.
Nafikiri ndio hicho. Mm-hmm. Endelea, endelea.
Na kisha basi nikawa sasa na act na huku naingia kazini.
Ehe. Una act kwenye vipindi vya redio au una act kwenye
TV
Ehe.
tuna kipindi kilikuwa kikiitwa Moyo, kikaisha. Kuna kipindi kiliitwa Aziza, kikaisha.
Mhm. Ndio,
Ya, kwa sababu sasa hivi mambo ya corona kidogo tumetulia.
ndio. Me lockdown na hii pandemic yani.
Lakini
Okay.
nilikuwa narauka asubuhi saa 11 na swali namaliza, namwandalia bwana.
Kuna Watanzania hapa kidogo kurauka, labda atakuwa hawajui kuamka au
Kudamka asubuhi alfajiri ile. Abe?
kama kumekucha kurauka au ni nini?
Saa 11 mnasemaje nyie?
Kumekucha.
Kumekucha.
Ehe.
Saa 11.
Kuna kwa kuna kucha ndo kuna kucha kuna kucha ni kuna kurauka. Ya sasa sawa eh. Nafikiri ndo hivyo.
Sasa nikiamka saa hiyo nasali namaliza, namwandalia bwana mambo ya machai na nini, nampangia nguo zake, naangalia watoto kwenda shule.
Mhm.
Hapo walikuwa hawajakuwa wakubwa, wengine walikuwa bado wapo kidato.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Aya, nikimaliza na mamangu pia ni mgonjwa,
Mhm. Pole sana.
nimuandae mamangu.
Mhm.
Mamangu ana kansa, nimwandae mamangu.
Mtihani hivyo. Pole sana eh.
Ana kansa tena ni paralyzed.
Mungu atamaafu inshallah. Okay.
Namwandaa mamangu, namaliza saa 12:30 kuna sehemu tunakutana kunaitwa Kenol.
Okay.
12:30 tunakutana hapo, naenda kushuti sehemu mbali kidogo kunaitwa Kikambala huko Vipingo.
Mhm. Ndio.
Naenda kushuti Vipingo, namaliza, naja kuingia kwenye kipindi usiku.
Mhm. Mhm. Wow. Mashallah, jamani, Work hard manake.
Usiku nafanya Usiku nafanya kipindi mpaka saa 7.
Wow. Usiku.
Nikimaliza kufanya
Wow.
nilipewa kipindi chengine sasa cha kuongea na wanandoa.
Kizuri hicho.
Nilipewa kipindi chengine, hicho kilikuwa kimeshika yani vizuri tu.
Kipo kwenye una labda kwenye YouTube una video zako kwenye YouTube?
No, labda nikutumie audios.
Ya, tutawasiliana kwenye app tukimaliza, njoo inbox alafu nipe jina lako kwa sababu na hii video ambayo nitaedit kidogo ili na endelea, alafu baadaye nitakutafuta.
Nimalize kipindi saa 7. Nije nilale saa 7, saa 8, saa 9, 10.
Wow.
11 niko macho.
Oh my. Baada ya kusali alfajiri.
Na yani ikawa mduara ni huo tu wa kuwa naenda kushuti, naamka.
Kwa muda miaka mingapi?
Tumefanya kile kingine, tumefanya miaka 2, chingine tumefanya miaka 2, miaka 4.
Utanitumia hii audio ili niunganishe hapa katika kuedit. Nafikiri umeona ile video ambayo Sharifa nimeifanya, ambapo Sharifa anachekesha New York.
Mimi nampenda sana yule dada yani.
Yupo vizuri, nitakuunganisha naye.
Yaani popote alipo saluti.
Kujiamini ndio ile, kwa sababu hajali. Unajua people wako kama Marekani. Mimi ni nafikiri unajua kama tuko Marekani. Na unajua Marekani wako kama wanawake wako kama matumbili fulani hivi. Yaani wako ile manake, sio samahani kwa kutumia hiyo lugha. Yaani wale they don't care. Ndio maana utakuta huku wako wingi independent, wingi sana. Kwa sababu wao ni ile kujitoa. Sasa pale New York, Sharifa anakaa New York, na New York kama unavyosikia wewe.
Ndio.
Na hata kama tuseme Mombasa downtown ile kwamba hapa pap.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwekti kama vile, la kama hujaekti kama vile pale utakaa ile ile.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa kama vile basi nakwambia New York umeiweza.
Kweli.
Kama wewe ulivyo hapo Mombasa ukajitahidi, ukajitoa, ukaona mimi hapa sikubali, huwezi ukakaa mtu ukategemea mwanamume maisha haya, unaona? Lazima ujitoe.
Tena basi hata nimesahau. Ni kitu ambacho ni kazi yangu ambayo nafanya MC.
Toba. Una vipaji?
Naenda kazini na shuti Jumamosi ama Jumapili ama Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nafanya MC. Pati zangu zile za kushuti nawaambia waniekee, nitashuti kama ni siku nyingine nitatenga tu siku yangu ambayo itakuwa wale wahusika wengine wanapatikana, tunashuti.
Ndio. Ndio.
Sasa yani nilikuwa na mihangaiko hivi hivi hivi.
Na uzuri kwa sababu unajikeep around and go up, unajikeep busy ni nzuri sana. Ushaona? Nani endelea.
Okay, tukaendelea hivyo mpaka hii station niliyoanza nayo ikaja ikafungwa.
Oh my.
Tukafutwa wakazi watu 42.
Ilikuwa ni station inaitwa station gani?
Pilipili FM.
Okay, washawasha hiyo.
Mwasho mtamu.
Endelea.
Okay. Tukafutwa kazi watu 42, nimekaa nyumbani miezi 6 bila kazi. Ndio nikatoka tu mwenyewe siku moja. Nikaambia mume wangu acha nikatafute kazi. Nikaenda paka huko Kwale sasa mkoa mwingine. Nikaenda paka huko nikapeleka CV zangu, wananijua manake yani niko famous huku Mombasa.
Okay.
Wananijua na wanajua yani mambo yangu.
Ndio.
Ni
Nickname wanakuitaje?
Mama Madikodiko.
Okay, Mama Madikodiko hivyo hivyo, eh.
Ndo nickname. Yani yangu huku Mombasa tu kije sema Mama Madikodiko. Watu hata wengine wajui.
Niliwahi kuja zamani sana ni Mombasa, lakini endelea kwa sababu muda unatupa mkono. Kwa sisi karibia magharibi, unajua sisi tunafutari saa 2. Saa 2 na dakika 18.
Oh, mashallah.
Lakini ndo hapa na kama dakika 20 tu za kumalizia na wewe.
Oh. Oh.
Yaani dondoka ile kidogo kidogo alafu tutakutafuta tena insha Allah.
Hamna shida.
Yaani uko vizuri, tunatamani kujua story zaidi yani.
Okay, nikamwambia mume wangu, nikamwaga mamangu siku, nikamwambia wacheni nitafute kazi. Maanake hii ni karia yangu ambayo nilikuwa nayo tangia mdogo. Wacheni nitafute bahati.
Oh, lazima.
Nione bahati itakuwa vipi.
Lazima. Aha.
Nikatoka zangu hapa, yani ni sehemu mbali nikifananisha Dar es Salaam, ni mbali.
Mhm.
Sijui nikwambie mpaka Mbezi ama mpaka Chalinze labda kitu kama hicho.
Okay. Ah, umeshafika Dar eh?
Eh.
Ah, okay, kutoka Mbezi mpaka Chalinze yani mbali.
Mm-mm.
Eh,
Kutoka Kariakoo.
eh. Mpaka Chalinze.
Maana pana kivuko, ni mbali, kuna kivuko kisha alafu unakwenda muda wa lisaa lizima ama lisaa na dakika 15
Mbali. Mbali. Eh, ndio. Chalinze kutoka nafikiri sasa hivi ya kwa sasa hivi mabarabara Okay.
kwenda Ni mbali sana, sehemu ina milima milima.
Okay.
Basi nikatoka siku hiyo nikamwambia shemeji yangu nipeleke, akanipeleka.
Mhm.
Tukafika pale nikapokelewa vizuri tu sana. Sasa huku Radio Kaya hii nyingine sasa
Okay.
nikapokelewa vizuri kwa sababu ya heshima ya jina langu.
Ndio.
Nikapokelewa tu vizuri, nikakaribishwa ni
Heshima ya jina lako au heshima ya jina la mwisho?
jina langu
Madikodiko hiyo hiyo.
hilo Madiko. Yani Mombasa mi hakuna watu wanaojua kama naitwa Aisha Abushiri.
Ndio. Okay.
Watu wengi hawajui jina langu original.
Okay.
Eh, basi nikatoka zangu pale nikaingia kwa mkurugenzi, tukakutana, akaita program controller na nini, wakasema kumbe nilikuwa nikiwahangaisha.
Mhm. Ndio.
Wakaniambia ulikuwa ukituhangaisha sana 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 kabla redio yenu kufungwa, na redio yenu ilikuwa ikituhangaisha sana.
What you mean? Ah, yani wanaona kama hapa kuna mpinzani mmoja hapa lazima tu. Okay.
Yaani si nilikuwa niko station nyingine
Ndio.
Pilipili, sasa nikaenda redio Kaya.
Ndio.
Nilivyofika Kaya yani walisema ukweli, yani nilikuwa nawahangaisha.
Ndio.
Hata mtangazaji wao alikuwa akiulizwa hapa Mombasa yote, mtangazaji ambao yani yule ambaye anakupeleka mbio nani?
Ndio.
Hasa Madikodiko.
Ndio. Wow. Hapo hapo ngoja tutarudi tena. Hebu labda utuektie tu kama vile uko kwenye redio. Just a second. 56 ni au mpaka dakika moja.
Kama natangaza.
Kama vile unatangaza. Labda watangazaji wakujua sasa kwamba this is really Madikodiko yani.
Okay.
Mama Madikodiko. Twende pamoja mama.
Cheichei msikilizaji, popote pale unapotegea Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani. Karibu sana msikilizaji wangu ndani ya kipindi bomba kabisa, Mirindimo ya Kimwambao. Tuungane pamoja ndani ya awamu zetu tatu kuanzia sasa hadi mida ya saa 10 ambapo tutakuwa na awamu zetu tatu safi mtawalia. Tutakuwa tunapata burudani moto moto, tutakuwa tunapata taarabu zile ambazo zinakukonga moyo kabisa. Basi jumuika nami kuanzia sasa, na namba zetu za simu usisahau, nituangie simu, nitumie SMS, na vile vile ingia ndani ya ukurasa wetu wa Facebook na vile vile ukurasa wetu wa Twitter @RadioKaya, tufollow vile vile ndani ya ukurasa wetu wa Instagram @RadioKaya. Ukitufollow tunakufollow back. Mama Madikodiko nipo na wewe hadi mida ya saa 10 za jioni.
Wow. Au niacha hoya yani. Moja ya ile emfanya kama vile natengeneza vipindi mimi Mswahili fulani natengeneza kwamba karibuni sana katika Instagram kila muda fulani tunafanya live, mkaribie. Mimi sijui kupanga, fanya kipanga hivyo.
Haya, Mswahili fulani hapa, niko na wewe live popote pale ulipo, tuungane pamoja. Tuungane kuanzia sasa tukiwa na Mama Madikodiko live hapa. Atakuwa anatuelezea stori zake hapa na atakuwa anatuelezea mambo yake kuhusu maisha yake yote, vile alivyoanzana na utangazaji, alivyoingia ndani ya usanii. Twende pamoja na Mswahili fulani hapa, tutakuwa tunakuwa pamoja na wewe hadi mida ile ya baadaye ambapo tutakuwa tunapata iftari yetu.
Wow. Nimekukubali. Mimi mwenyewe nimekukubali dada. Oh my God, binti Abushiri uko vizuri. Upo vizuri sana. Sasa nikuulize swali moja na la mwisho ambalo tutaagana hapa kwa sasa. Najua sasa hivi usiku mkubwa Mombasa. Uko Mombasa?
Yeah.
Okay. Kwetu sisi ndio kwanza saa 1:30 yani bado. Umeshawahi kufanyiwa interview?
Mara nyingi tu.
Ah, okay, na watu tofauti tofauti. Changamoto ambayo unazipata katika vipindi ambavyo unavifanya, labda kuna watu ambao wanakuwekea bifu wakikuona labda huyu huyu hivi, changamoto ambazo zile
Kusema ukweli, mambo ya bifu mimi huwa sina, wala nyama mi sina. Hizo bifu na nyama watakula wenyewe. Mimi yani nikifanya kazi wanajiamini, Nafanya kazi. Huwa niko pale kwa kutafuta hela, siko pale kwa kushindana na mtu.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Sasa kama wewe utakuja na kimbelembele chako, mbona mimi nitakupa dozi tu?
Mhm. Mhm. Kwa hivyo ulivyo dada, hata mimi nitakuogopa ni.
Huwezi kuniandama,
Itabidi nikupe respect moja kubwa sana hapa. Ya, kwa sababu ni mtu ambaye kila
huwezi kuniandama, huwezi kuniandama.
maneno.
Yani ukisha kuingia pale, we fanya kazi yako na mimi nifanye kazi yangu, kila mtu ashikie hamsini zake.
Mhm. Ah, na faida ambayo umepata kuhusu habari ya tangu umeact mpaka redio na nini.
Na changamoto nyingine,
Okay, endelea.
unakuta wanaume wengi wanakuja DM, wengine wanakuja na yani habari mbaya mbaya tu, yani kutongoza nini, yani yeah.
Ndio. Ndio. Hiyo lazima, hiyo lazima, hiyo lazima.
Hizo ni changamoto ambazo yani siwezi kuziepuka.
Ndio, zipo.
Na mume wangu ilibidi akubali, tangia alikuwa anakasirika
Ndio, mpaka mwisho utaona.
hadi alikubali tu, aliona sasa hivi ya ni hii ni karia yake, siwezi kukataa, siwezi vitu kama hivyo yani.
Ndio. Yeah, na sasa hivi kutokana na age huwezi kusema labda kwa sababu unajua mambo mengi na mtu ushasoma mambo mengi sana. Sababu ile ni age labda kuanzia kwanza 20 kwenda, lakini mtu ukishakufika 35 kwenda juu 40 na kwa ni kitu ambacho naona mtu ni kitu na 40.
Mimi nishafika 40 na sasa.
Okay. Miaka mingapi?
Unamwona huyu kijana wangu huyu,
Salamu alaikum.
Salamu, niambie.
Safi safi tu, niko na maza hapa.
Ndio hivyo.
Ananipa michongo, endelea.
huyu babake mtupu huyu.
Ndio tulivyo watoto wa kiume, sura za baba zetu, nyie hamtupati.
Alafu na msichana pia yuko pale, wanaandaa daku sasa hivi.
Ah, okay.
Akasali,
Ehe. Okay.
So na faida ambazo nimezipata, yani jina langu lipo juu sasa hivi na malipo sio mabaya pia, na ukienda pahali yani unajulikana fulani kaja.
Mhm. Ndio. Ndio.
Yeah. Hizo ndo nitasema ni faida zake. Alafu na hiyo mambo ya usanii pengine unakuwa unajulikana, yani huwezi hata kuiba.
Okay. Sasa.
Ukipita tu pale fulani, ah, mama Aziza, kwa sababu pati niliyokuwa nimepewa katika hiyo Aziza ni pati nyingine.
Yule mama Diko Diko. Ah, jamani, kujulikana.
Sasa wale wanijua kama Madikodiko, wananijua kama Mama Aziza, wanaoniona, wanaonisikia wananijua kama Mama Madikodiko.
Eh, ndio. Ndio.
Sasa kuna watu wengi hawajui kama Madikodiko ndo mama Aziza.
Mhm. Oh, okay.
Kuna watu wengi hawajui mama Aziza ndo mama Madikodiko.
Ah, okay, wanakuwa wako tofauti watu ambao wanakujua.
Sasa wengi hawajui kama mimi mtangazaji, mpaka pengine niweke kwenye nani, kwenye mitandao yangu, ama mtu aposti vitu kama hivyo, ah, kumbe mtangazaji, hivyo kitu kama hicho ya.
Mhm. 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 Kuna kitu kimoja ambao nataka kushauri na watangazaji wingi sana ambao mi nawasiliana nao, lakini wananiadmire mimi vipi? Unajua mimi sijafanya utangazaji wala sijasoma, mimi niko kama wewe, mimi ni mtundu balaa, yani wa TV na redio, ushaona, ni mtundu alafu ni mkaidi sana, kama ulivyo wewe vile ukasema, mimi jambo langu nikitaka kufanya sikubali lishindwe, yani mpaka manake liwe exactly, ushaona.
Mm, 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 mm. Nakuwa ndio, ndio.
Ushauri wangu yani, ushauri wangu kwako wewe yani, ushauri na swali nakuja, kwa nini huwezi kujitafutia ukafungua studio yako mwenyewe ukaa kama wale ambao wanakutuma ili na wewe upate kutafuta watu watume, kama vile wewe manager ambayo wewe mwenyewe, na hakika kwamba wewe manager ambaye anafanya hivyo vitu na tajiri hajawahi kufanya, labda yeye pengine ana vyombo tu akasema bana, mimi naajiri watu.
Yeah.
Sasa kwa vile wewe ni mtu ambaye muhitajika, unahitajika, umeshawahi kufikiria kwamba nataka kununua mixer zangu nifanye nini, nifungue my own company ya redio?
Mm-hmm.
Umeshawahi kufikiria kitu kama hicho au?
Fikiria sana tu, ila
Uh-huh.
ni ngumu sana kwa Afrika.
Kuna ugumu gani?
Ugumu ni hizi nani kuzinunua frequency.
Wow, huku zipo kibao, yani mimi ndo nazitumia kila pahali.
Sasa hapa frequency unanunua mwanangu,
Ano, ehe. Kama mixer kiasi gani nafika, labda tuseme
na sio inafika hata milioni ya Kenya ambayo frequency moja.
ushawahi kwenda wewe kwanza hutaki ya milioni kwanza, binti Abushiri, wewe hutaki ya unataka ile ya kuanzia tu kwamba bana, mi I have to create my own Kwa sababu sometime leo uko nyumbani hapo, si umeona?
Mm. Mhm.
Unaweza ukatengeneza content zako mwenyewe kwani wakuruhusu kwenye redio ukasema mimi natengeneza, yani you can make money your own side, manake without to kwenda ofisini, yani kama vile uko katika MC, si ndio? Unafanya mambo ya MC, yani ukasema mimi na create kipindi changu.
Mhm. Mm.
So siku hizi kuna ma Instagram, kuna ma YouTube, kuna you can do kama sisi hapa. Sisi mimi
YouTube channel unaweza. YouTube channel unaweza.
unaweza.
Yeah, you can.
Na kwa huko Kenya, okay, umesha kufikiria kama hivyo, yani labda ukana umesha kununua kimaiki au ki equipment chochote?
Mimi kwa utangazaji wangu hapa nilipofikia, kwa hiyo miaka nilotangaza, niko na headphones zangu, niko na rekoda yangu, niko na yani vitu vangu vingi ni vyangu mwenyewe, mpaka ile kwangu, yani nikiingia vitu vangu full,
Ndio, recorder nini? Recorder gani unatumia?
decoder ya Sony.
Una program ambayo ya kuedit ya labda ukasema una laptop yako una edit,
Una edit kwenye laptop na Adobe.
unayo ambayo wewe unafanya hivyo vitu. Na hapo ndo
Nikirekodi vitu vangu vya kipindi sinafanya mwenyewe na edit mwenyewe.
The reason nakwambia hivyo kwa sababu sasa hivi hii
Mm, mm,
tuseme technology ambayo sasa hivi mtu anajiita msanii wenye hajaita hata kipindi kimoja.
mm, mm,
Unaona kama wakina Sharifa wengine ambao mtu sasa hivi mtu akichukua simu yake tu, licha ya kusema tununue vifaa, na wewe ni mtangazaji ambao umebobea katika mambo ya utangazaji na experience, kuna watu wanatoka from nowhere wanajirekodi tu hivyo na wanajulikana.
mm. Kweli
Let's say nikupe mfano mmoja ambao hapo Mombasa alikuwa kwa jamaa mmoja anaitwa Abdalla Moi.
Abamo ya.
Unaona eh? Ameanza na tape, mimi namjua tangu mdogo yule, mdogo sana namjua.
Very true.
Ehe. Sasa kwa nyinyi yani unashindwaje manake, yani unashindwaje yani, labda kutokana na
Mm, mm-hmm. Kusema ukweli, changamoto kubwa ni hela.
yeah, that's umeniambia.
Changamoto kubwa ni hela.
Sasa sawa, ni kweli.
Basi
Yani you have the idea but you don't know how to start it.
hakuna mtu ambaye anashindwa kutafuta hela yake ama anapenda kupata hela yake bila kutumwa. Hakuna. Kila mtu anataka hela yake
Okay. Na ile ambao labda ile endelea.
ila nafasi sometimes inakuwa ni nyembamba.
Majukumu yanabana.
Mm?
Majukumu yani yanakubana sana.
Vyuma vimepinda.
Ndio hata ukipata ile hela yako kusema ya mshahara basi huwezi kuitenga ukasema ninunue kimaiki, ninunue hichi, ninunue hichi.
Sasa ona kwa wakati huu wa sasa, mimi hapa na mwaka wa tano,
Eh? Ah, okay. Mashallah. Okay. Nimeelewa.
umeona,
Ndio.
mwaka wa tano
Miaka 5.
sasa. Kwa miaka iliyopita
Uh-huh.
sikuweza kuendelea kufanya kitu chengine, concentration yangu yote ilikuwa kwa mamangu.
Yaani ndio. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa, kwa sababu pengine hiyo ni njia mojawapo ya kupata kazi na kusimama, kwa sababu mama ni mama bwana.
Kweli kweli.
Unapomshughulikia mama, kuna movie moja nikiipata nitakuutikia.
Mm,
Kuna dada mmoja, mtoto kijana, ana miaka kama 22, kabaki na baba yake.
mm, mm,
Hasa yule baba yake alikuwa anamtesa sana yani, kwa sababu yeye alikuwa akimnyanyasa alipokuwa mdogo, hiyo movie.
mm, mm,
Lakini kila akiomba kazi apate, kila mara anafukuzwa kazi, mikosi. Zikaanza kumshughulikia, inabidi sasa akae nyumbani, kaa nyumbani, kila kitu anamchapa babake ya Kimarekani.
mm, mm, mm,
Baadaye ikamjia akamleta nursing ndani, mule ndani. Sasa yule nursing akaana anamlipa, lakini anamtekea vizuri.
mm.
Akawa anashangaa ni huyu nimemleta tu kwa kumlipa, baba anamtekea uzuri.
Mm.
Inabidi achange mind, aanze kumtekea mwenyewe. Baada ya kumtekea mwenyewe tu akaanza kumtekea, kumpaisha hivi, mara si ndo akapata simu, kupata kazi na nini, kutokana na ile blessing ambayo unaona ni fadhila za wazee zinakuwa zile,
Ndiyo. Sharifa, mi nakupenda sana Sharifa.
unaona. Sharifa yupo kaingia.
Huyu hapa.
Okay, Sharifa inabidi mtu mtafute huyu.
Hebu
Eh?
mpe ujumbe Sharifa tafadhali.
Okay, Sharifa amenambia hapa binti Abushiri ambaye mama Madikodiko mtangazaji huyu wa redio pa kipindi cha vipindi vya tara, vipindi vya Mombasa huko, amenambia kwamba bwana, mimi nampenda sana Sharifa na ameona mahojiano yetu kupitia mimi na wewe. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa dada yangu hapa, dada Aisha amesema kwamba anakupenda na anatamani yani at least mkae siku moja japo mwasiliane, kwa sababu ni mtangazaji yeah.
Tuongee Sharifa.
Ushaona?
Tuongee Sharifa, tufanye vitu vyetu mama.
Ah, no, mfundishe manjonjonjonjo Mombasa, kwa sababu tunataka kuweka all wide hiyo. Mi nashukuru sana dada yangu Aisha, nashukuru sana sana binti Abushir, na nimefurahi na mi nimesema tu wewe usione, nikasema ah, huyu lazima nimlete, na nimehisi kwamba nitampata, atakuwa ni mtu ambaye amejipanga na yuko vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana.
Mi nakufuatilia sana.
Okay. Mimi huku ni mambo ya ujenzi, nipo katika mambo ya ujenzi, najenga jenga sana, lakini mimi sio sana kufanya, tuko lockdown huku, ndio maana akasema nikasema ngoja mimi sio sana kuingia, lakini imejia fikra tu kwamba nifanye ile kupoteza muda, kwa sababu tunakaa ndani, utoki, kujikinga na macovid. Kwetu sisi hapa hii kaunti yetu tu, hapa kwetu tu maambukizi hapa kwetu, labda tuseme kama vile mwa mji ni unaitwa ya ni watu kama 10,700
Mm. Mombasa. Mm.
wenye maambukizi, ni watu wengi sana. Kwa hiyo Marekani ni sehemu ambayo imehit, ndio kwa sababu ndio natoka akasema mimi wacha niingie hapa nifanye.
Mm.
Unajua mimi mtundu wa kuuliza, napenda sana kuuliza maswali, kufanya hivi ili kuwata watu, lakini vile vile kuna watu wengi sana wamenipigia simu.
Mm.
Kwanza na Sharifa, kuna watu kama 7 8 wamenipigia simu, wananiambia Abu, you good, fanya hivi hivi, kama no sweat.
Mm.
Basi huwa kila kati sometimes nikikaa kidogo nasema wacha niingie live ili to make another content ya story.
Mm.
Lakini sasa nashukuru sana sana sana, na appreciate dada yangu yani sana sana.
Mm. Mm.
Mimi kwa jina bwana naitwa Abubakar Shatri, lenyewe ni mzaliwa wa Zanzibar na niko hapa Washington DC kwa miaka 20, nimeoa na mna mtoto wa miaka 9 ambaye unamuona unampost anazungumza Kiswahili hiyo sana sana.
Mm. Mbona muona? Mm. Mashallah.
Kwa hiyo labda amin, neno lako la mwisho watu ambao wanakusikiliza, nini ujumbe wako kwa wanawake ambao bado wanajihisi wao hawajafika pale ambapo wewe unataka, wewe ambapo wewe umefika, ujumbe wako?
Mungu amkuze. Mm. Mi kwa wanawake wenzangu nawaambia tusitegemee sana hela ya mwanamume.
Ndio.
Sio kwamba eti najua sana, ila tusitegemee sana saa zote kunyosha mkono, kunyosha mkono, kunyosha mkono. Tujitume. Tujitume hata kama ni kukanda mandazi, hata kama ni kukaanga kachori, hata kama ni kuchoma miogo, hata kama ni kwenda kutafuta, yani hata kama utatengeneza tu barafu uuze, uweke kwenye ile nani, uzungushe hata mashuleni ama nini.
Ndio.
Yani tusitegemee sana yani pia ule mwanamume unajua anasinywa.
Au kweli kweli, lazima tuoneane huruma jamani, wanawake tu, wanaume sisi tumezaliwa mateso, yani mateso kweli kweli yani.
Yeah. Yeah. Sasa hata kama atakuwa yeye ana clear bills za nyumbani na wewe unakuwa unaweza kujimudu mwenyewe, manake siku hizi kila kitu ni pesa. Makeup ni pesa, sijui foundation ni pesa, lipstick ni hela, kila kitu, manywele tunaovaa.
Kweli hamna pesa, ni kweli.
Mi nashukuru alhamdulillah, nashukuru na nywele zangu, sivaagi mawigi.
Ndio, ndio, sawa sawa,
Nikivaa huwa nikupotea njia tu, lakini nitamfuata Da Sharifa akanipe zile kope na yale mawigi yake yale.
ndio, ndio. Toba, salama atazipata hizo. Alafu neno la mwisho tu nikuulize moja tu tupate kufunga kipindi. Kwa nini endelea, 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 endelea.
Ngoja kidogo sijamaliza. Tujitume wanawake, tusiwe wavivu na tusipende sana mishwari ya kuwa eti usipokwenda harusi ya fulani sijui utasemwa, sijui usipokwenda harusi ya fulani. Sisemi watu wasiende, watu waende, lakini tuende kwa kiwango, sio ujifanye kama chandarua ama tenti saa zote unakuwa wewe hukosekani, hukosekani.
Ndio,
Yani ukitaka fulani wewe ngoja tu utampata harusi ya fulani, ngoja tu. Yani saa ingine turudi nyuma yeah.
ndio, sawa sawa.
Alafu pia tuwe wanawake wacha Mungu. Ukiwa mcha Mungu utakuwa na huruma.
Kweli kweli.
Hapo umezungumza sana kwenye pointi, huruma ndo kila kitu. Okay.
Niulize ile swali lako sasa.
Kwa nini Madikodiko?
Sasa hii Madikodiko imetokea kwenye kule huko Pilipili. Sasa ile redio ya kwanza
Aha, okay.
nilipendekeza vipindi, waliambia nipeleke proposal ya vipindi. Nikapeleka proposal, nikapeleka kama majina matano.
Ndio.
Sasa ikabakia moja, nikachagua mawili ya kipindi, Mahanjumati na Chachandu.
Na Madikodiko. Mhm.
Chachandu za taarab na Mahanjumati.
Ndio. Ndio.
Sasa katika yale majina kulibaki jina moja kidole juu, ikabaki Madikodiko sijui ya nini sijui na jina lingine. Sasa yule mkuu sasa akasema sasa kuanzia leo ili jina la Madikodiko litakuwa la kwako.
Itakuwa lako. Wow. Nashukuru sana kwa kujoin na sisi, na nimependa sana, nimependa story yako, yani believe me, na nitajaribu kwenda, unajua hapa kwenda kuidownload inakuwa ni shida sana, lakini nitajaribu kadri ya uwezo wangu nifanye video kama ya ili tupate kushare ili watu wapate kusikia little bit story yako. Nashukuru sana dada, muda umetupa mkono sasa hivi saa 2 na sasa naftari saa 2:10.
Kaftari mwenzangu.
Ya, nashukuru sana, lakini nitakufuatilia kama nimekufollow, si ndio?
Kaftari. Sidhani kama umenifollow.
Basi inshallah nitakufollow inshallah, na vile vile utaniandikia jina lako kamili hapo na vile na video ili nipate kunitumia hizo video inshallah. Nashukuru sana.
Msichana wangu huyo hapendi
Salamu alaikum.
itika tu. Hapendi.
I know. Haya, asante sana binti Abshir, wallahi nimefurahi.
Okay, shukran sana Mswahili fulani.
Alaikum.
Maslam.
ولا.